Ule jamaa wetu anaitwa Muya ati anatupeleka Azimio. Sasa mimi nauliza nyinyi, mimi nawauliza, hebu tuongee tu vizuri pole pole, tuongee tu ya kiungwana. Sasa wewe huko Uasin Gishu, hii Uasin Gishu governor atakuja atakuwa UDA, senator atakuja atakuwa wa UDA, women rep atakuwa wa UDA, mjumbe atakuwa UDA, president ndio huyo ni UDA. Halafu sasa wewe mtu mmoja unataka kutenga watu yako weke kwa kona huko, hata wakigawa rasilimali ya county watakuwa wanasema "Ah, achana na huyo, watu huyo ni wa Azimio." Surely. Hata mimi Sudi ningekuwa Kisumu, mimi ningesimama na ODM. Yes, and that's the truth. Si ndio? Unaenda na penye wanasema ile wanafanya hapo, ufanye na hawa hapo. Ama ni aje? Hata niliongea na ndugu zangu. Niliongea na ndugu zangu kutoka jamii ya Nyanza juzi, walikuja kunitembelea nyumbani. Nikawaambia hii ya president, mimi najua nyinyi jamii ya Nyanza hamwezi kutupatia. Lakini tupangane kwa hii ya governor, senator, women rep, mjumbe na MCA. Na wote wakakubali, wanapatia, wakasema MCA tunapatia nani? Dani. Tunaelewana jameni? So watu ya Mumbi, mimi nataka niwaambie na msikie. Kama vile nimesema hapo kwa kanisani. Kitu ya muhimu, msikubali mtu anauza ukabila katika area hii. Tunaelewana? Msikubali mtu. Unajua ile kitu ilinikasirisha na Muya, na siwezi ogopa kusema kwa sababu mimi naongeanga ukweli na mimi naogopa Mungu. Alikuja akachukua watu yangu hapa ya Mumbi ati anapeleka hao kwa DCI. Ati kuna wenye sijui mashamba hii kufanya nini, sijui nini kufanya nini. Maneno ya 2007 na 2008 tumeshaomba Mungu na tunasema Mwenyezi Mungu tusaidie tusahau na haitawahi fanyika tena siku nyingine. Sijui kama tunaelewana. Ile vitu ilifanyika 2007, 2008 ilikuwa mambo ya ujinga. Ujinga ya high class. Tunaelewana? So hatutaki mtu ya kutufungulia makaburi yenye tumezima na badala tugange yajao nataka kuturudisha nyuma. Hiyo mnakubali nyinyi watu? Mnakubali? So nyinyi mtasimama na sisi? Kabisa kabisa. Na tarehe 9 piga kura, rudi nyumbani kwako, enda ukule ugali, angalia TV, kura itahesabuliwa na hakuna maneno itafanyika. Tunaelewana? Kenya hii watu hawatawahi pigana tena kwa sababu ya ujinga. Jamani, tunaelewana? Ama nyinyi mnasema tu hapa? Ha? Na mkae rada, mtu asiwauzie uoga ati yo. Unajua kuna watu wanajifanya ati hawa, ati wale wanatuuzia uoga na hawa ndio wanauza uoga. Mwambie hawa watu, omba sera, omba kura, sema najenga darasa, nitapeleka watoto shule, nitafanya hii, lakini usigonganishe mwananchi. Ati huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkisii, huyu ni Mkalenjin, sijui huyu ni nani. Hiyo ni upuzi. Tunaelewana jameni? So nyinyi mko rada kabisa. Hebu muinue mkono watu wenye wako rada hapa. Bas. Sasa leo nilikuwa nimekuja kanisa.